Ngowi TV, informed economists and business perspective.
Bi Debora ni mama wa watoto watatu, lakini ni dereva wa bajaji. Ndiyo, ni dereva wa bajaji anayefanya shughuli zake za usafirishaji wa abiria kwenye barabara kuu ya Morogoro, maarufu kama Morogoro Road. Tumezoea kuona wanaume wakifanya shughuli hizi na ni aghalabu sana kumwona mwanamke akiendesha bajaji. Lakini Debora anapiga gia kama kawaida na anaaminika sio tu na abiria wake, lakini na wadau wote wa barabara, na anatengeneza kipato halali kupitia shughuli hiyo. Anapambana kugombea abiria kama wanaume wanavyofanya na haumwelezi chochote linapokuja swala la kazi. Kwa kifupi, Debora ni mwanamke wa shoka haswa, lakini haikuwa rahisi kwake kufikia hapo halipo. Amepitia milima na mabonde, amepitia changamoto nyingi za kukatisha tamaa.
Mi kwanza sikuanzia kwenye bajaji tu. Nimepambana na changamoto nyingi, kazi nyingi nimefanya. Huko nyuma nilikuwa nafanya kazi mama ntilie, nilifanya kazi kwa mtu pale Ubungo Maji. Baadaye nikafungua pa kwangu, nikawa nauza supu. Nikaacha supu baada ya Ubungo pale kubomolewa, nikawa natembeza juisi. Kipindi cha juisi matunda yakipotea, naanza na nauza chakula. Kipindi hicho nilikuwa naishi na mume wangu, lakini yule mwanaume baada ya mama wangu kufariki ndo aliponikimbia. Aliniacha na watoto, na ndo hapo nilipoanza kupata changamoto za kutaka kujifunza kitu kingine, kwa sababu nilikuwa nafanya kazi kweli ya mama ntilie, kile kipato ninachokipata kilikuwa ni kidogo, hakikizi mahitaji yangu. Ukiangalia umepata faida shilingi 5,000, afu matumizi yanagharimu 7,000 8,000. Kwa hiyo ikawa kila siku mtaji ule unakata. Na kwa kila siku ni mtu wa kusema, yani kuumiza kichwa, nifanye kitu gani?
Lakini Debora alipata wapi wazo la kuwa dereva wa bajaji? Na je, ni kwa nini bajaji na sio gari au bodaboda?
Mimi nilikuwa natamani. Nakumbuka kuna siku nilimwona dada mmoja mlemavu anaendesha bajaji. Yule dada kusema kweli ndo aliyenipa mimi roho ya kutamani, kiu. Na ndipo niliamua kuingia kwa mjomba wangu. Nikawa nimemwomba, bwana anko, natamani kwenda shule. Nilikuwa na kiasi kidogo cha pesa na yeye anko aliniongezea. Akaniambia chagua, unaweza ukawa fundi, maana mimi mjomba wangu ni engineer. Unaweza ukawa fundi umeme au dereva bajaji. Nikamwambia mimi kwa saizi natamani kuwa dereva. Kweli akanambia basi kama unatamani kuwa dereva nitakusaidia kupata hiyo leseni ili uendelee na masomo. Kwa hiyo nikawa nimeenda KMC Mwananyamala, hicho chuo ndo kipo kule. Nilifika kule kweli kwenye kile chuo, wao waliniambia wanafundisha gari. Lakini mimi akili yangu muda ule haikuwa inatamani gari, ilikuwa inatamani bajaji. Kwa hiyo niliona kama watanipotezea muda. Kwa hiyo nikamwambia naomba mnisaidie, wakanisaidia kweli. Njoo malizia dada, kimara 500 manze. Baada ya kupata leseni nikarudi tena kwa anko. Anko, nimepata leseni, naomba unisaidie sasa niweze kuwa bajaji, niweze kujifunza bajaji. Akasema mwanangu, ili na mimi nione na wewe unapambana kiasi gani, na nione ili niwe na nguvu ya kukusapoti. Siku nitakayo kuona barabarani unaendesha bajaji, mimi nitakuwa ni mtu wa kwanza kutafuta bajaji mpya, nikakukabidhi mpya kabisa, ufanye kazi, iwe ni kwangu au ni kwa mtu, lakini mimi nitakusapoti kwa hivyo, nikiona kweli una nia. Kwanza kweli yangu alikuwa anahisi kama sina nia, lakini na mimi ili kumuonyesha kuwa nina nia, nikaanza kupambana.
Na je, alipitia changamoto zipi kabla ya kuaminiwa na kukabidhiwa bajaji kwa mara ya kwanza?
Kujua bajaji nilichukua kama mwezi mmoja.
Kwa sababu yale mazoezi niliyafanya kama wiki 3. Baada ya kujulikana, ikawa kila ninakoenda wananiambia huwezi kukubaliwa mpaka uwe mwanachama. Kwa hiyo nikafanikiwa kupata kijiwe Maji Chumvi, wakanambia nitafute barua serikali za mitaa, nikapeleka bajaji barua ya kuomba udeiwaka. Nikawa nimekaa pale Maji Chumvi, nikawa deiwaka. Lakini kipindi chote naweza nikasema pale nilikaa karibu mwezi. Kila siku nilikuwa napewa labda shilingi 2000, yani nashinda pale kutwa nzima. Hakuna hata mtu mmoja anayejitokeza kunipa mi bajaji. Hakuna, ila chakula wananinunulia, hela ya kula wananipa. Umeona? Akatokea mtu anakufundisha, akikubeba mule analeta masuala ya ngono. Ukikataa kesho anakupita kama hakujui. Yaani hata kama alikuwa anakupa vile 1000, 2000, kesho hakupi tena. Anakukimbia kabisa. Nikawa nateseka, sometimes naenda nashinda, nikikaa mpaka machozi yananitoka, hivi kwa nini? Mbona kama hii kazi ni ngumu? Lakini kesho nasema sirudi tena, lakini roho nyingine inaniambia nenda. Mpaka hapo nilipofanikiwa kumpata bosi mmoja anaitwa George yuko pale Kibo. Nikawa nimeelekezwa nyumbani kwake, nikaenda, akaniuliza jina, leseni yako, nikamuonyesha. Akanambia mimi nitakupa bajaji siku ya Jumapili. Sema ukweli, ile Jumapili aliyoniahidi ilipita. Hakunipa bajaji. Nikawa namtumia message kila siku namsumbua. Kaka, naomba unisaidie, mimi nina watoto mwenzio, nisaidie, siwezi kukuangusha. Basi alikuwa na mke wake. Nikawa natuma zile message. Lakini kweli siku hiyo ilikuwa nakumbuka ni siku ya Jumamosi, akanipigia simu. Debora, kesho nahitaji tuonane mida ya saa 4 asubuhi, njoo nyumbani kwangu. Kweli kesho yake ilikuwa siku ya Jumapili, akaniambia bajaji hii hapa nimekukabidhi kutokana na meseji zako na sijawahi kufanya kazi na mtoto wa kike, na mimi nimejikuta navutiwa. Bajaji hiyo hapo sitaisahau mpaka namba zake mpaka leo huwa hazifutiki kichwani.
Hatimaye Mungu akamjalia na akapata bajaji, lakini hilo halimaanishi kwamba sasa kila kitu kimekuwa rahisi kwake tu tena kwa ghafla. Huo ukawa mwanzo wa changamoto nyingine nyingi za barabarani ambazo zilimfanya aishie kulia tu kila iitwapo leo.
Kusema kweli, changamoto nilikuwa nazipata sana mwanzoni. Mwanzo unakuta mtu akikugonga, anakuletea bajaji makusudi. Basi mimi ilikuwa machozi ndo msaada wangu, nakimbilia kulia. Nakumbuka siku moja nilimgonga huyo kaka, ni taa tu, yani sio taa. Nilimkongoa kidogo tu akanambia hii rangi nataka 30,000. Kweli mimi nikatoa, si muoga, hapa utapelekwa polisi. Nikatoa 30,000 nampa. Nimempa 30,000 lakini nikawa bado zile changamoto. Sometimes napita sehemu mtu hujui kosa lako, mtu anakutukana. Uko saiti yako mtu anakupigia honi, hama, nasogea pembeni basi. Kipindi hicho nilikuwa bado sina uzoefu ule uliokamilika. Sema kweli nilikuwa nafika kituoni naita labda Manzese, Ubungo Manzese, watu hawaingii. Lakini unakuta bajaji nyingine inakuja inapaki, inaitia kule kule unakoitia wewe. Watu wanaingia, wanaenda. Sometimes unakuta umeenda mpaka unatoboa trip na watu wawili. Nacho hicho kitu kilikuwa kinaniumiza sana. Nakumbuka siku ya kwanza kuingia, yani mafuta ya 10,000 niliingiza shilingi 4,000 na mafuta yameisha. Yani nilibaki naiangalia ile hela na machozi. Hivi kweli Mungu umenipa bajaji kweli? Sasa mbona changamoto inakuja tena kupata abiria? Kwangu mimi ni mtihani mgumu kiasi hichi, kwa nini? Lakini nikawa najipa moyo, nikirudi nikisikiliza ibada najipa nguvu.
Hakika jitihada hushinda kudra, wahenga walisema hivyo. Huu ni mwaka wa pili sasa tangu Debora aanze rasmi kuwa dereva wa bajaji, na sasa imeanza kumlipa, kwani tayari ameshanunua kiwanja na imebaki hatua chache tu kufikia hatua moja ya kumiliki bajaji yake binafsi.
Katika hii miaka miwili bwana niliotoka nimeanza kuendesha bajaji, naweza nikasema nimepata eneo lipo huko Kigamboni Kongowe. Nimepata hilo na hiyo bajaji ya mkataba ambayo mwezi wa 3 Nategemea kuimaliza. Hii bajaji ya pili, hii ni ya hesabu tu ya kawaida, bado hatujaandikishana mkataba. Na hii bajaji ya kwanza anaendesha mume wangu, ambayo hiyo ni nyeusi, alivyonipokea. Kwa hiyo sikuona haja ya kusema ni nini nichukue, kwa sababu mimi na yeye tunaishi pamoja.
Si hivyo tu, shughuli hii inamfanya kupata ziada ya takriban shilingi 15,000 kila siku, na hii ni baada ya kutoa hela ya bosi, hela ya mafuta, hela ya chakula, kodi mbalimbali za barabarani na matumizi mengine yote ya nyumbani. Na kila siku yeye na mumewe wanaweka kiasi kisichopungua 5,000 kwenye akaunti yao maalum walioifungua kwenye banki moja hapa nchini.
Sasa hivi kwa kweli hali ni ngumu sana, na kwa siku kipato, yani ukitoa hela ya kula, hela ya bosi, hela ya mafuta, unaweza ukabaki na 15,000 mpaka 10,000 muda mwingine, kutokana na upepo wa hiyo siku unavyokuwa. Kuna akaunti tumefungua ambayo hiyo tunaweka Malkia akaunti CRDB Bank. Kwa hiyo hiyo ndo haifungui, yani hutoi pesa mpaka mwaka mmoja uishi. Baada ya mwaka mmoja ndipo unaruhusiwa kutoa ile pesa. Kwa hiyo hiyo ndo akaunti yetu tuliojifungulia wenyewe, ndo tunayoweka savings zetu. Tumeweka malengo yetu kwa siku tuweke 5,000 5,000 tu, kutokana na hali yenyewe na bajaji inatutegemea sisi, service, kila kitu. Hicho ni kiwango kidogo, lakini siku hali ikiwa nzuri hata 10,000 tunaweka.
Anasema ndoto zake ni siku moja kujiendeleza kielimu na kuwa dereva mahiri na bora hapa nchini, na matamanio yake ni kuja kuwa dereva wa magari ya serikali ili naye aweze kutoa mchango wake moja kwa moja kwa taifa lake.
Natamani sana nisiishie hapa kwenye bajaji. Natamani niwe dereva mmoja mkubwa maarufu, niendeshe magari ya serikali au niajiriwe kwenye makampuni, na ninaamini nitaweza. Japo kwa sasa sina uwezo huo wa kujipeleka shule kutokana na changamoto ndogo ndogo, lakini naamini ikatokea hiyo nafasi sitaweza kuichezea.
Ndiyo, changamoto katika maisha hazina budi kuwepo, lakini mustakabali wako utategemeana sana na jinsi utakavyopambana na changamoto hizo. Debora ni mwanamke anayetoa somo kubwa sana, sio tu kwa wanawake nchini, lakini kwa kila mmoja wetu anayetamani kutengeneza kipato halali, kwamba haijalishi jinsia ulionayo na hata changamoto unazopitia katika maisha. Cha muhimu ni kujitambua na kutokuchagua kazi. Thubutu, pambana, inawezekana.